Kila mmoja inua mkono wake juu namna hii. Sema, Baba, naomba unibariki. Sitakuacha. Sitaacha kanisa. Nitaendelea kukutumikia. Amen. Kwa sababu huyo Mungu hawezi kukuacha. Na wewe kadi anavyokubariki usimwache. Sasa Rehoboamu, Mungu amethibitisha ufalme wake. Alafu yeye ndo anamwacha Mungu. Amemwacha Mungu, shetani akaja komba vitu vyote vya thamani. Vikaondoka vyote. Na ndio maana mnaona kanisa tunang'ang'ana na semina, kanisa tunang'ang'ana na mikutano, kanisa tunahitaji ulinzi wa Mungu usiondoke kanisani. Maana shetani akinyang'anya vitu vyote vya thamani kwenye jengo, unajua kilichofuata? Rehoboamu vitu vya thamani vilipoondoka, akaanza kuleta vitu mbadala. Havikuwa vya thamani tena. Akaanza kuleta vya shaba, vya nini. Na ndivyo ilivyo kanisa likimwacha Mungu, shetani atachukua vipawa, atachukua watu waaminifu waliokuwa kanisani. Na kwa sababu vyeo vinatakiwa vipate watu, tutatafuta wa shaba. Unamweka mtu kuwa mzee, mwe mwenyewe una mashaka naye. Umewahi kuona mtu anachaguliwa kuwa mzee, watu wa nyumbani mwake wanacheka, hawana mbavu. Yaani watu wa nyumbani mwake wanasema, "Hey, baba ni mzee, ili kanisa limekosa watu." Mchungaji naye anasema, najua ana matatizo lakini ni kama ana nafuu. Wanamtafuta aliye nafuu kidogo. Unajua kuna wakati unamweka mtu kwenye cheo sio kwa sababu ana fiti, ila unaona ana kanafuu. Wengine unamwangalia sasa, hey, huyu ndio kabisa. Hey, hey, nafuu huyu wa shaba. Muulize jirani yako, wewe ndio yule original au original ili imeshaondoka, umebakia tu li photocopy tu. Kwa sababu shetani akisha kuiba, akiiba waimbaji wa kiroho, akiiba wana maombi wa kiroho, akiiba Wakristo wa kiroho, vitakavyobadili hapo ni vituko. Bishop ni shahidi. Ziko kwaya Tanzania wanaimba wako wawili wawili. Nilihubiri siku moja tulipoiweka YouTube, walitoa komenti za kushambulia. Hao hao. Hao hao. Nilisema ziko kwaya mule ndani unakuta anayepiga chombo cha gitaa anakula sauti ya kwanza, wa sauti ya kwanza anakula ya pili, sijui wangapi anakula ya ngapi, yani wanakulana humo. Mwenyekiti haelewani na mwalimu, anagombea msichana sijui nani, unakuta mpaka mule kwenye kwaya discipline haipo. Mwingine akichelewa anakemewa. Kwani umechelewa? Kwani? Anakuja mwingine, sasa, ha, karibu. Umekuja. Hey, Mungu amekusaidia. Yaani aliyewahi anakemewa, huyu aliyechelewa anapongezwa, kumbe chakula yake. Vitu vya ajabu. Kwa nini? Vyombo vya thamani vikiibiwa vinaletwa vyombo mbadala. Tutakuwa na waimbaji mbadala, viongozi wa kanisa mbadala, Wakristo mbadala. Wale wale original wamebebwa na shetani. Ndio maana nasema wewe tunayekuona ni original au wewe ni photocopy. Niliwahi kusema siku moja mahali anapochunga kanisa baba, mji lao la pale Dar es Salaam, kuna stand inaitwa Ubungo. Kuna wezi wataalamu wanauza simu. Usipokaa vizuri utanunua kipande cha sabuni. Anakuonyesha kabisa, anasema simu, simu. Unasema hii kwenye 300,000. Anakuambia 70,000 tu. Sasa, ha? 70 smartphone? Anasema ya, jaribu hata kugusa. Pa wa, pa wa. Unasema hii ndio yenyewe. Sasa umeona, piga na kupiga. Hiyo laini imo ina vocha. Wapigie nyumbani kwamba unakuja. Unapiga na wewe nakuja, ndio naondoka hapa. Hey, sasa unaona? Hii simu ya maana hii. Mimi nina njaa tu hapa. Hizi dukani zinauzwa 300,000, laki ngapi? Mimi kwa kuwa nina njaa, nipe tu hiyo 70. Nipe 70. Kwa hiyo unasema okay, okay, okay. Yaani 70 kama 7,000 za Tanzania, labda 10,000. Za Kenya, 7,000 za Kenya au 10,000 za Kenya. Kwa hiyo unasema, hey, simu ya 300,000 kwa pesa za Tanzania.
Au 50,000 au elfu ngapi ya Kenya. Hii ndo inauzwa hivi. Oh, asante. Anasema umeipenda? Kosa, anakwambia nitoe laini yangu sasa. Hilo ndio kosa la kiufundi. Ukishampa tu atoe laini yake, wale jamaa sijui wakoje. Kuna mmoja atakuita pembeni, atakuonyesha kitu kingine. Anasema sio simu tu, tuko na hiki. Ile kugeuka, huyu kabadilisha ile simu, kakuwekea kipande cha sabuni. Anakupa kipande cha sabuni kiko kwenye cover limeandikwa Tecno, kiko kwa Samsung, kila kitu anakukabidhi, unafikiri ndio ile simu. Unalipa. Wakishazunguka tu kwenye gari, simu imeshaenda. Unasema sasa ngoja nibadilishe sasa niweke laini yangu. Kufunua hivi, unakutana na kipande cha sabuni kinasema nakutakia ufuaji mwema. Ukifika nyumbani kafue nguo salama. Baba mmoja niliwahi kumwambia, baba we achana na hiyo. Akasema mwanangu hii, akasema achana nayo. Akaona mimi na wivu kwa sababu akapata simu nzuri. Na mminyia macho, maana ukijionyesha kama unamkataza, wanatembea na spoke za baiskeli, si ndio baba? Wanachoma we uliye haribu. Kwa hiyo mimi nikawa namwambia kiaina, mzee, hapo sio mzee. Yaani naongea huku kama vile sina na, mzee acha hiyo. Akasema bwana hii nzuri bwana. Ambia mzee. Yaani akaona na wivu. Anaye ananisukuma. Nini? Ambia hapana tu niko lakini wewe macho. Sasa yeye kwa hiyo akaona kama vile na wivu. Akalipa. Alafu wanamwambia leta simu ili tutoe laini. Nikamwambia mzee hapo hapo ndo kosa mzee, toa mwenyewe. Toa mwenyewe. Akasema nimpe aliyezoea. Mzee, hiyo ndio kosa la kiufundi mzee. Hanielewi. Akapeana simu, wakamnani hiyo, kambulia kipande cha sabuni. Ananiambia mwanangu, ndio ulikuwa unaniminyia macho. Nikasema usinisemeshe. Usiniambukize majonzi yako, lia peke yako. Mimi nimekuambia kwamba hawa ni wajanja. Sasa hivi shetani ameingia kanisani, ametuibia Tecno, ametuibia smartphone, ametuibia masimu ya kisasa. Tumebakia na vipande vya sabuni. Tumebaki na mipande ya sabuni ndio inaimba kwaya, mipande ya sabuni ndio yako mapovu kwa kwenda mbele. Ndio maana hata mkisema jamani tuna michango tujenge, mipovu tunatoa akaka, mipovu mipovu mipovu, kwa sababu ni vipande vya sabuni. Hebu muulize jirani yako, wewe ndio yule original au nimekaa na kipande cha sabuni? Wewe sasa wewe niambie, kipande cha sabuni alafu wewe ndio unasema Bwana Yesu nimefunuliwa huyu binti kumbe kipande cha sabuni. Unasema nimefunuliwa huyu kaka kumbe kipande cha sabuni. Unaoa kipande cha sabuni, unaolewa kipande cha sabuni, Mkristo na Mkristo, mchungaji na Mkristo, kipande cha sabuni. Original imeenda. Muulize jirani yako, ni azime kiroho nataka kupiga kama kimo. Naweza kupiga maombi hapo? Naweza kupiga? Yaani wengi ni vipande walishaibiwa kwa makanisa. Ndio maana tunaleta ujumbe huu ili tuwe na watu original, sio shetani atuibie watu wetu. Rehoboamu alipozembea wakapanda Shishaki na majeshi, wakabeba vitu vya thamani. Leo vitu vya thamani vimeibwa. Angalia, tangu ulipomwacha Mungu, vitu vya thamani kwenye moyo wako havipo tena. Ulikuwa na upendo umetoweka, ulikuwa mtu wa maana umetoweka, hofu ya Mungu ndani yako imeenda. Siku hizi unafanya dhambi hata hushituki, ndio kwanza unajisifia. Maana mtu wa Mungu aliye na original ndani yake kuna hofu ya Mungu, na hofu ya Mungu inaweka unyenyekevu. Na niliwaambia definition ya unyenyekevu. Tulisema mnyenyekevu ni mtu anayejitambua kwamba yeye ni mwanadamu mwenye mapungufu, anahitaji wanadamu wengine waweze kumkamilisha. Lakini pia anatambua kwamba anaishi na binadamu walio na mapungufu, wanamhitaji yeye aweze kuwakamilisha. Kwa hiyo mnyenyekevu anajua bila wengine yeye si kitu. Unajua wewe kwa nini hizi kiburi kimekujaa? Ni kwa sababu hofu ya Mungu imeondoka na unyenyekevu haupo tena. Unajiona wewe ni wewe.
Mnyenyekevu anajijua mimi ni mwanadamu na mapungufu. Mnyenyekevu hata ukimkosea anajua hawa ndio wanadamu wenye mapungufu, inabidi nimsamehe. Kwa sababu hakuna mwanadamu aliyekamilika asiye na mapungufu. Ni Mungu tu asiyekosea. Ingawa hata Mungu mwenyewe, kuna mwenda wazimu mmoja Marekani, na yeye amemkuta na makosa. Alipeleka kesi yake mahakamani. Si mlisikia? Alienda kumshitaki Mungu. Aliorodhesha makosa 12. Katika yale 12, mawili, la kwanza anasema wewe Mungu ndiye unaye control nature. Una control kimbunga, mafuriko, mvua, jua, nini. Anasema sasa unakuwa uko wapi mpaka kimbunga kinakuja kinaizua nyumba zetu, kinangoa majengo, kinaleta nini? Wewe unakuwa uko wapi? Anasema unakuwa uko wapi? Mafuriko yanakuja yanasomba vitu vyetu na wewe upo. Uje kujibu mahakamani. Anasema kama utashindwa kuja wewe, kamata maaskofu hawa. Si hawa anasema wanamtumikia Mungu, kumbe wanamfahamu. Sasa wakati mwingine baba hapa anasema Bwana yuko hapa, atakuja. Anamtafuta. Maana mahakama Marekani kuna kipengele kinasema kila mtu milango ya mahakama iko wazi endapo ana jambo linamsumbua. Kwa hiyo na yeye akatumia hicho kifungu kwamba kuna jambo linanisumbua, naleta kesi yangu. Mahakimu akasema hatukatai kesi, tunaipokea. Ila sasa ili tuiregister, chukua ili karatasi kamtafute huyo Mungu aweke signature kwamba yupo, ataitika mahakamani. Kwa mpaka leo anahangaika na hilo karatasi. Kwa mkishasema Bwana yuko hapa, atakuja. Kuna watu wamepinda kama dawa ya mbu ya mosquito ile ya kuchoma. Kuna watu wamepinda. Anasema kosa la pili aliyomkamata nalo Mungu, anasema wewe Mungu umeumba mamilioni ya sayari, ulianzaje shetani alipokukosea kumtupia huku? Kwani usingempeleka kwenye sayari nyingine huko? Unajua mawazo yake, anafikiri shetani ni mtu, kwamba kama mimi hapa leo niko Kenya, nyumbani wamenikosa, Tanzania wamenikosa. Kwa anafikiri shetani ni mtu, anatumia ndege usafiri. Hajui kwamba shetani ni roho. Hata angempeleka Jupiter asingehitaji vyombo kuja duniani, maana ni roho. Shetani hana kule wala pale. Ndio maana leo tunamkemea Tanzania, Marekani wanamkemea, China wanamkemea, kwa sababu ni roho. Lakini yeye amemtafutia Mungu makosa. Amekosea sana. Sema tu Mungu ni wa neema, na yeye anasubiri wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni Mungu asiyekosea, lakini wewe hapa ulipo na mapungufu. Na ndio maana kuna dokta mmoja, sijui kama tutakubaliana naye, kwa sababu sio lazima kukubaliana naye. Yeye alifanya research, unaweza ukaipinga, lakini ili upinge inabidi na wewe uje na research yako, kwa sababu research inapingwa na research. Ndio maana sisi kule kwetu Tanzania kuna matakwimu wanatuambia na baba askofu kule, lakini hatuwezi kupinga, maana ili upinge inabidi ukafanya utafiti. Utasikia kwenye ziwa Tanganyika kuna samaki milioni sijui mia ngapi, kuna sijui nani kwenye mito sijui Tanzania ina mbuzi milioni ngapi sijui. Sasa ukipinga inabidi uende kuhesabu mbuzi mmoja mwingine upate toto ndo upinge yule. Kwa inabidi ukubaliane naye tu, unajiuliza tu. Wanasema mbuzi, mbona wa kwangu hawajawahi kuja kumhesabu? Mbona kuku wangu hawajawahi kuhesabu? Mimi nimefungia kuku kwenye vibanda humu, waliwajuaje? Lakini unapinga, utafanya utafiti sasa. Sasa kuna mtu akafanya utafiti akasema kila binadamu ana kichaa chake. Yaani hapo ulipo, mwangalie jirani yako, huyo sio mzima. Kwa mujibu wa yule dokta na profesa, alisema kila mwanadamu ana wazimu wake. Kwa hiyo hapo umekaa na mgonjwa, be careful. Anamaanisha, si umemwona jirani yako alivyotulia? Anamaanisha kimetulia, wazimu umetulia. Ukiamuka hautaamini kama ni yule alikuwa anasema hale. Na anasema kila wazimu una remote yake. Ukibonyeza tu mba ndio utajua huyu wazimu wake.
Akasema wengine remote yao, kopa pesa ucheleweshe kumlipa, ndipo utakapojua uliazima kwa wazimu. Atakudai mbele ya mchungaji, mbele ya watu. Anasema hela yangu. Wewe sema hey, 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 nataka hela yangu. Wewe shusha sauti. Nishushe namna gani? Watu wengine mna sura kama wazee wa kanisa, kumbe tapeli. Nataka hela yangu. Umeamsha kichaa chake, mlipe hela. Akasema wengine kichaa chake awe na njaa, leta chakula ale kishuke. Akiwa na njaa mkali. Siku moja mimi nimetoka shuleni. Unajua watoto wote wanaamini shule ni ya baba na mama, yeye anaenda kuwasomea kwa niaba yao. Ndivyo watoto wanavyoamini. Sijasema wewe kwanza ni mtoto kwani? Maana nimeona mzee amekutupia jicho. Wewe ni mtu mzima. Lakini watoto wanaamini anasoma kwa niaba ya baba na ndio maana akitoka shuleni anadai chakula, anadai nini? Maana kwamba nilikuwa kuwasomea halafu hamjaniwekea chakula. Nilikuwa kuwasomea nyie halafu sasa nafika nyumbani nakuta mama anasema choma ndizi. Ati choma ndizi. Mimi yaani nimetoka shule nichome ndizi. Nikachukua maji kichake kaamuka. Nikachukua maji kwa plastiki nikamwagia kwenye moto. Bam. Mama akasema asante mwanangu, umeokoa kuni. Umesaidia sana kuni, umeokoa. Ndio nikachukia zaidi kwamba kumbe bora ningeweka mikuni yote kwenye moto iteketee. Huenda wazimu. Nikaondoka pale nyumbani kwenda kutafuta, kuna vitu kwetu tunaita magimbi, sijui huku mnaita nini? Majimbi, sijui magimbi. Tuma. Ehe, mnachimba chini. Ehe. Kwa nibidi niende shambani nikachimbe. Nimejipa kibarua kingine cha kuchimba. Nikaokota kuni zingine, nikaenda kutafuta moto, nikakoka mpaka yale duma yaweze kuiva. Ilichukua masaa mawili. Nimerudi nyumbani usiku. Sasa aliyekomolewa hapo ni nani? Kichaa. Wengine kichaa chake anasema kinaamuka ukimkosoa. Ukimkosoa. Ndio maana wale wanaofundisha nyimbo unatakiwa kuwajua waimbaji wako na vichaa vyao. Kuna wengine hawapaswi kukosolewa, wanapaswa kuelekezwa kwa tekniki. Umwambie, yani wewe Mungu amekujalia una voice, una sauti. Lakini kwenye wimbo huu shusha kidogo. Kwenye wimbo huu pandisha kidogo, ndo anakuelewa. Lakini ukisema we wimbo sauti iko juu, mimi iko juu. Iko juu. Basi wale ambao ziko chini muendelee. Anazira kuimba, hawezi kuimba tena, kisa umemkosoa. Kichaa chake kimeamuka. Wengine kichaa chake ukimdharau. Kuna baba mmoja alishuka kwenye gari kisa wale wanaochukua nauli fare kwenye daladala, makanga. Akasema baba cha cha cha, hey, oya nauli. Akasema yani mimi unanipigia cheche mimi? Kwani usiniambie mzee naomba nauli? Cheche. Akasema mzee hii ni kawaida. Akarudia tena. Akasema he. Mzee kichake kaamuka. Akamwambia dereva simamisha gari. Siwezi kusafiri na vijana wenye kiburi. Tulifikia Natania. Gari likasimama, akashuka, anarusha mikono, tumemwacha hapo. Kumcheche. Mwangalie jirani yako mwambie wewe cha kwako kinaamkia wapi? Kwa hiyo huyu profesa na dokta unaweza ukamkataa au ukakubali, lakini anasema kila mwanadamu ana kichaa chake. Lakini alichotaka kumaanisha kila mwanadamu ana mapungufu. Ndio maana mtu wa Mungu aliye na unyenyekevu ndani, yani anaheshimu na wengine, anajua thamani ya watu wengine, maana moyo wa unyenyekevu uko kwenye moyo wake. Hofu ya Mungu iko ndani. Ndio maana mnyenyekevu hana dharau, hawezi kudharau watu, hawezi kupuuza puuza watu, anawapa heshima yake. Kwa sababu ili mimi niwe mimi lazima uwepo wewe.
Wanasema Mgogo ni mwalimu, ni mhubiri, kwa sababu upo wewe. Siwezi kuhubiria miti. Ndio maana hata Yohana Mbatizaji mambo yalimshinda. Walisema ahubiri huko mbugani, akasema sasa watu wako mjini, alafu mimi nikaende mbugani kufanya. Akakimbia akaja huko akakata kichwa. Kwa hiyo ili niwe mimi lazima wewe uwepo. Mwambie jirani yako usinidharau, mimi ni mtu wa maana. Ndio. Eti baba askofu nimtolee baba. Umevaa suti kwa sababu ya nani? Kwa sababu yetu sisi. Kwa sababu bila sisi usingevaa suti. Yaani sisi ndio tumekutesa, utusamee. Tumefanya utumie gharama, kiatu cha bei kubwa hivyo, viatu Tanzania bei kubwa hivyo wanavaaga maaskofu tu. Yaani kiatu cha bei kubwa uligharamia ili sisi tukione. Umepiga kasuti yako ili sisi tukaone. Ndio maana wakisema salimia unakaa kwamba mmekaonaje? Maana ukiwa peke yako nyumbani hupigi suti. Sisi ndio tumefanya rafiki yangu umependeza, ukaweka sawa huko. Tumekusumbua mno. Umeenda mpaka kwenye kioo kwamba sisi tutakuonaje sisi. Kwa hiyo my brother, tusamehe. Tunakutesa. Ndio tunafanya uende saruni, wakuweke nywele, wafanye nini, mpaka utengeneze zingine uwe kama mzungu, na wewe unafanya hivi kidogo na, ili angalau na wewe. Lakini wanaokusumbua ni sisi. Sisi. Ndio maana ukiwa peke yako hui hivyo. Kuna wamama hapa, hiyo nguo uliyovaa ni ya tatu. Uligusa hiyo ukasema sisi hatutaiona vizuri, ukaacha. Ukagusa nyingine ukasema hii hawataiona, ukaacha. Ukagusa hii ni ya tatu, ni ya nne. Ndio maana ukiwa na pesa, kama unajenga nyumba, pesa zikiwa kidogo, tunaweka maru maru, taris, sebuleni tunapokaa sisi. Kule chumbani siri. Ndio maana wako wagonjwa, mchungaji ukienda, huyo baba askofu na kasauti kako kororo, unasema hodi hapa. Unasikia nimekuja kukuona kwamba nimesikia unaumwa. Hey, naweza kuingia? Hapana, hapana. Nakuja hapa hapa sebuleni. Hey, usiingie. Hasa usiingie huko chumbani, kuna mizimu, kuna majini, kuna nini? Si kuna kitanda umelala, nikuombee kwenye kitanda. Sasa hey, atashikilia ukuta afike, kwa sababu kule hakutazamiki. Sisi ndio unaotuhangaikia. Kwa sisi ni watu wa maana, usitudharau. Ndio maana nasema kiburi kinatoka wapi? Kwa sababu hata uzima wako uko mikononi mwa watu. Kuna watu ukienda hospitali wanakuhangaisha, wanakuitisha na vitu vingine ambavyo havifai. Nini? Tumbo. Chukua kopo hilo. Niende wapi? Kule. Kwa nikafanya nini? Kalete. Na kule bishop huwezi kumtuma dereva, huwezi kumtuma mfanyakazi wa ndani, huwezi kumtuma nani. Utaenda na kakopo. Na uaskofu wako. Hawana adabu. Maana hawana namna ya kukusaidia. Sasa kama kuna watu wanakuhangaisha na tukopo, kiburi kinatoka wapi? Kiburi kinatoka wapi? Kila mmoja anamtegemea mwenzake. Mimi hapa nahubiri, kuna midogo iko kule. Inapandisha sauti, inashusha, inarekebisha, ina nini. Ndio mnanisikia, wako kule. Ukiniambia niende mimi, nitazima mpaka taa. Kila mmoja anamtegemea mwenzake, lakini haya utayafanya kama Mungu anaishi ndani yako, kama hofu ya Mungu iko ndani yako, utawaheshimu wenzako, moyo wa unyenyekevu utachukua nafasi. Lakini sasa kwa nini una kiburi? Kwa sababu ndani yako hofu ya Mungu haipo. Dhambi imekutafuna, imeondoa ubinadamu, vile vitu original vilishaibwa. Una vipande vya sabuni kwenye moyo wako. Ndio maana watu wana shida kuishi na wewe. Ndio maana kuna watu kisafiri wanasema Mungu akakae huko huko. Ndio maana kuna watu, ngoja nikwambie maneno magumu, mengine tutasema kesho. Unajua kuna wamama analia Akienda kwenye misiba ya watu sio kwa sababu ya aliyekufa. Analia, anasema Mungu, umemchukua mwanaume yule, huyo alikuwa mstaarabu. Umeniachia Boko Haram. Umeniachia Al-Shabaab huyu. Umeniachia. Yaani wewe unatembea, mke wako analia. Kuna mama mmoja alikuja, wengine mlisikia kwenye mitandao. Alikuja kwangu akasema, mchungaji, naomba uniombee maombi magumu. Mpaka hapo nafikiri mnayaelewa. Maombi mani? Magumu. Nikasema mama, maombi gani? Akasema uniombee maombi magumu. Nikasema mama, maombi magumu? Akasema ndio. Maana mume wangu ni shida. Kwa nikasema fafanua vizuri. Akasema wachungaji mlishasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Mkasema mpaka kifo. Lakini nikimwangalia mwenzangu sio wakufa leo. Yaani afya yake hainionyeshi kama atakufa lini. Ndio kwanza nadunda. Kwa akasema omba maombi magumu yakatisha afya yake, arrest in peace. Nikamwambia mami, sasa ili nisipate tabu kutumia nguvu kubwa ya kuomba mtu aliye mbali ili Mungu amchukue, unaonaje? Maana kwenye Biblia kitabu cha Ufunuo anasema heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya tabu zao. Nikasema sasa kwa kuwa wewe unateseka mama, na wewe upo karibu hapa, na sitatumia nguvu kubwa kuomba maana uko hapa, unaonaje niweke mikono juu yako, wewe ndio upate kupumzika baada ya tabu zako, uweze kufa. Akasema hey, hayo hapana, hey, hayo hapana, hayo hapana. Yaani yuko tayari mwingine afe, lakini mpaka huyo mama anawaza mume wake afe. Amepitia mengi, ameishi na kipande cha sabuni miaka. Anajiuliza smartphone nitaipata wapi? Anaangalia kwenye TV, anakuta watu wanaekiti na waume zao, mwa mwa. Anasema jamani, yani maana yeye wa kwake hajawahi kupigwa busu, si zaidi ya makofi. Anakuta wengine wamepakatana, baba amempakata mume wake, anasema jamani, yani atokee baba Baraka ni bebe, yani atokee, yani anaangalia kwenye TV anaona wengine wana enjoy, anasema mimi nilibebwa na mwanaume gani hili? Baba naona kuna tumama kwenye TV tunatuzo, ingawa wanaigiza wana nini, anasema Mungu wangu, na mimi ningekuwa na kama mwanamke kama yako. Aish. Anakuta yeye anaishi na kamama, kule kwetu tunaita kavuvuzela. Mnafahamu vuvuzela? Yaani kavuvuzela kana mdomo hako. Kuna tumama tuna mdomo. Sema tu mengine tutasema kesho, lakini nasema kwa sababu wengine hawatafika. Unajua wakati mwingine dunia yote iko upande wa wanawake. Wanawake wanaonewa. Wanawake hamjafanya research sawa sawa. Kuna tumama tukauzu, tukatiri, hakana nguvu, lakini kanaenda mpaka kwenye mwili wa mwanaume. Nipige, nipige. Sasa wewe unafikiri mume wako ni ndugu yako? Maana hapa ndo napishana na theolojia na wachungaji. Mume sio ndugu, ni mtu. Hawa wanaposema mmekuwa mwili mmoja, sasa na nyie kuna mwili usio na roho, kwani hamsemi mmekuwa na roho moja? Maana yake wanasema ni mwili mmoja wenye roho mbili, ndio uone kasheshe ilipo. Halafu kama sio mtu, kwa nini mle kiapo? Ukiona shughuli yoyote na kiapo, ujue ina shughuli mbele. Kwa nini wakwambie sema katika shida na raha, katika shida na raha, sema katika? Kwa nini wakupe kiapo kama shughuli yenyewe ni nyepesi? Ni shida. Na watu wengine mnaisai, mnaidai mnafahamu Biblia. Mimi niko sawa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo nasema Mungu akaumba mtu. Wewe utasema nipige, nipige, anakuacha. Mume mwenyewe Hajaokoka, hamjui Mungu, alafu najipendekeza pendekeza, alafu watu wanasema wanawake wengi wanaonewa. No, tuko tumama tusumbufu, tuko tumama tukatili. Sasa ametugeuka, kesho siji na mimi kesho sipo.